Bana, moja kwa moja tunazama TZ au sio bana, kibongobongo kwenye front page kufahamu ukurasa wa mbele nini ambacho kimetokea leo.
Mhm. Mm.
And kwa kwanza leo bana tupo na King of Singeli, CEO ama mkurugenzi lakini pia mwanzilishi wa Makabila Awards, tuzo za Makabila.
Mm. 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 Yes. Mhm.
Speaking of Makabila bana, mbona unamfurahia sana Makabila?
Nimemfurahia kwa sababu ya
Eh? You seems to be very happy when I'm speaking about Makabila. What's going on?
hapana, hapana, hapana. Namkubali tu.
Okay, sawa.
Mm.
So bana, Makabila sasa hivi amekuwa ni ana msemo wake mmoja hivi, anakuambia alipo mama na yeye yupo.
Mhm. Mm.
Yaani alipo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na yeye pia yupo.
Ehe.
Na tumemwona mara nyingi akiwa akishiriki ziara mbalimbali ambazo Mheshimiwa Rais amekuwa akienda na kuperform pia.
Mm.
Si umeelewa eh?
Okay.
Ni noma.
Ya, na wataalamu wanasema bwana, kwenye hizi ziara ambazo anazunguka na Mheshimiwa Rais, mikwanja mingi sana inaingia. Yaani kuna namna mifuko yake imejaa, yaani kuna namna kabisa kabisa.
Maisha yanasonga. Familia inaishi.
Lakini kwa sababu tuko naye hapa, tuthibitishie hivyo kwamba kweli maokoto au ni kwamba tu ndo vile anasindikiza.
Watu wanang'aa.
Hakiwezi kuwa cha kawaida. Yaani hiyo ulijua kabisa.
Okay.
Mimi ni mtu wa utani, lakini katika kitu ambacho mkitoe kwenye utani ni swala mimi kuwa na mzunguko wa hela kuliko msanii wa singeli.
Mm. Mm.
Hiyo kwenye utani
Okay. Kwa nini umeweka kwenye singeli tu? Kwa sababu nadhani hata utakuwa unawazidi hao wengine wa Bongo Flava.
wapo na wazidi, ila sasa wana heshima. Yaani wakileta jeuri nitawaorozesha mmoja mmoja.
Ah.
Mpaka nimewasili sababu wana heshima.
Ah, kwa sasa umewastiri.
Ila akitokea yoyote akasema kwamba haiwezekani, halo, tutaanza sasa kutoa miamala yetu ya
Eh. Okay, mchezo nani? Ni wewe mimi?
nani kastopishwa huyo? Shike huyo. Ngoja.
Okay. Aya, ehe. Sawa, kwanza hongera sana. Kama nilivyokuambia ndugu yangu, ngoma yako inafanya vizuri sana.
Asante, asante. Na umeona nyimbo iko trending namba 1 huko.
Naona ndugu yangu kuna namna wapinzani wanasanda kule YouTube. Idea ilitoka wapi? Kwa sababu unajua kuna mtu mwingine ambaye anaweza kafikiria kwamba labda pengine sasa hivi ni msimu wa tuzo, ndio maana labda afu kuna watu wamegoma goma, wamezigomea tuzo na huyu Dulla huyu kwa sababu ya zile nani msimu.
Mimi nina nyimbo ambayo wakati wake haujafika bado. Niko nayo tu.
Okay.
Huwezi kuamini.
Mm.
Nimeitengeneza mpaka video kabisa. Kutoka mwaka juzi ipo ndani.
Okay. Okay.
Ile pita huku ilikaa ndani muda mrefu sana.
Mm. Okay.
Ulipofika wakati wa kuitoa nikaitoaga kadi mbili.
Okay.
Sasa basi, kilichotokea ni
Maliza. Sawa.
kwamba yani sijatoa nyimbo kwa sababu eti ni msimu wa tuzo.
Mm. Mm.
Wala mimi nimeweza kuwa na idea ya wimbo wa tuzo.
Mm. Okay.
Hata tuzo hazijulikani lini zitakuja.
Mm. Zitatoka. Okay.
Sio, umeelewa vizuri?
Mm.
Niliwaza tu nikasema kuna wasanii tabia zao natamani kufanya kitu kupitia zile natural tabia zao, wanafanyaje?
Ah, okay. Mm.
Ndio nikasema nitengeneze hiyo nyimbo. Ila sasa nimetoa wakati sahihi.
Mm. Okay, umekutana na hili jambo la tuzo.
Wakati nimekutana na hii situation ya tuzo, lakini sio kama nilikuwa ndo nimetoa sababu, hapana.
Yes, bwana, wiki kadhaa zilizopita kulikuwa kuna story kubwa sana kuhusiana na Dulla Makabila, au sio bwana eh?
Mm. Mm.
Especially kwenye swala zima la hizi timu za mpira kutoka hapa Tanzania, Simba na Yanga.
Mm.
Si umeelewa?
Mhm.
Huyu bwana Dulla alikuwa haeleweki yeye ni mtu wa wapi, lakini mwisho wa siku tuliona Simba walimkataa baada ya kuchaguliwa kuwa miongoni mwa wasanii ambao walipaswa kuperform siku ya Simba Day, lakini mashabiki waligoma asiperform kwa sababu ya maneno mabaya ambayo yashawahi kuyazungumza nyuma kuhusiana na klabu ya Simba, umeelewa eh?
Mm. Mhm. Mm. Mm. Na klabu ya Simba. Mhm.
Lakini at the same time pia Yanga wakamkataa pia naye, si umeelewa eh?
Wakamkataa.
Kwa ni mtu ambaye tu alikuwa ni kukataliwa.
Eh,
Mimi kushangilia Simba ilikuwa akili yangu.
kweli.
Sina sababu zozote mimi za kushangilia Simba.
Sasa ndo klabu ya Simba ilikuwa, mashabiki walikuwa, nani alikuloga unadhani?
Kwa timu gani kwanza mimi ya kuitukana Yanga kuipenda Simba? Unajua kuna vitu vingine inabidi uangalie tu.
Eh.
Hata mwanamke kuna muda anakaa na mume wangu sio akili yake.
Eh.
Hamlaumu, anaenda kuhangaika.
Eh.
Yaani mimi Yanga ilibidi wahangaike, atoke Ally Kamwe, atoke Alwatani, atoke Privadinho, atoke Helsi.
Okay. Kukurudisha. Eh.
Sawa Na Nizayana watoke pale.
Mm.
Jamani, tumekuja msanii wetu ghafla tukageuka, tutazamieni huko kwenye wangekuwa wamenisaidia sana.
Okay. Eh. Okay.
Lakini walivyokaa kimya vile mimi nikahangaika watu na makolo wamenikosea sana.
Na Bwana Mchaga, ukiingia kwenye mitandao ya kijamii au kama mtu ambaye umekuwa ukifuatilia sana mziki wa Singeli, nadhani utakuwa unafahamu sana hili bifu ambalo linaendelea kati ya hawa wanaojiita huku ma King of Singeli.
Ndio. Kabisa Dulla Makabila.
Ukienda kwenye Maji ya Kunta anajiita King of Singeli, ukienda kwenye upande wa Dulla Makabila hivyo hivyo anajiita King of Singeli.
Naye King of Singeli.
So kumekuwa na huu mvutano.
Sasa King of Singeli nani jamani?
Ndio Hapo sasa, lakini watu wengi tumekuwa tukijiuliza kwamba ili bifu ni mziki, singeli hii tunaijua sisi, au kuna vitu vingine ambavyo nyuma ya pazia inawezekana sisi hatuvifahamu.
Ama kuna vitu vingine hatuvifahamu kweli.
Na kwa sababu tuko na ndugu yetu hapa Dulla Makabila, atuambie. Na kama umekuwa ukifuatilia pia napo, ukienda hata kwenye Insta story, mi kitu ambacho Dulla ananishangaza sana ni mtu ambaye anatag kabisa. Yaani huwa anamtag Meja Kunta. Yaani kwamba bwana yeye uisikie anakutag mipasho kwa style.
Mipasho wanapeana mipasho.
Dulla.
Wale walitaka kunijaribu na familia yake.
Kweli?
Eti mimi nitoe nyimbo nao watoe afu ya kwao iwe kubwa. We. Hilo swala haliwezekani. Unajua mimi najua kwenye jambo lolote lazima upinzani uwepo.
Kweli?
Kuna Diamond alipelekewa sijui ni keki sijui ni kitu gani. Kuna clip yake nilikuwa naitafuta sana juzi niiposti sijaiona. Alisema yani kuna watu yani mnaforce kushindana nao, yani kuna mtu mnaona kabisa hawezi kushindana na mtu lakini mnaforce tu yani unajua mna kitu kinakata kama hicho.
Kweli.
Kwa maana unaona kabisa huyu mtu mbona mimi na huyu tofauti. Kwa dogo mimi ni tukana tukana nini lakini sikutaka hata kumuongelea.
Okay.
Mimi nilishomwambia wewe si msanii mzuri. Wewe unajiamini wewe noma. Toa wimbo nitoe wimbo. Kweli.
Afu tukutane YouTube.
Nilimtanguliza siku hiyo, kilichotokea nadhani mwenyewe umeona.
Moja.
Na sio hii tu. Hata mara ya kwanza ilikuwa hivyo hivyo.
Okay.
Wametoa nyimbo tukapeleka pita huko, tukachukua na matuzo yetu, tukarudi nyumbani kupumzika. Sinaelewa vizuri.
Okay. Ah, ndio hiyo pita huko niliambiwa hapa niulize maana ya pita huko eh.
Alikadhalika hii pia. Ah no, pita yule si ujinga kaongea kidogo dogo. Afu kidogo dogo simsikilize akili hana. Kwa hiyo kiukweli kabisa mimi najua mimi ni noma.
Okay.
Alafu mimi najua nafasi yangu.
Okay. Okay.
Mimi watu wengi Kaira wamezoea msanii ili labda wamheshimu awe mtu fulani kaeka labda ego hivi, huwezi kumsogelea zile.
Ah, okay.
Mimi niko very simple. Ila kwenye kazi mimi sio mtu mzuri.
Very humble.
Kwa vitu ninavyofanya mimi, sababu mfano kwenye Singeli hakuna msanii yote aliyewahi kuingiza nyimbo trending hata namba 5. Mimi ndo nimefanya hivyo.
Wewe tu. Okay.
Ziara za Mheshimiwa Rais mimi ndo naitwa niimbe kwa niaba ya wengine. Kuna siku niliitwa nikaambiwa piga picha kwa niaba ya wenzio.
Okay.
Nikapiga picha, nilipopost kwenye grupu la Singeli wakanileftisha.
Ah ah.
Kwa nini post vitu hivyo, sio vitu binafsi? Nikamwambia nisikilizeni.
Lakini sina mafanikio ya Singeli ama?
Nikamwambia nyinyi mimi najua mnipendi. Swala hili lingekuwa kwa mwingine lingekuwa poa. Ila kwangu mnaweka jirasi. Yaani hata mtake mstake. Mimi Singeli sio tu kipaji, nimepewa na kibali. Yaani Mungu ndo kataka niwe ina nafasi ambayo niko nayo.
Okay.
Mtu yote aliyepewa kibali hata umfanyie fitina kiasi gani, hata umpende kiasi gani, sababu Mungu ana moto kwamba Kaira, umeona hapa, wewe hapa ndo udondoki, hata wafanyaje, mimi ndo nimetaka.
Anaondoka.
Kwa hiyo unaweza kujikuta wewe utumie nguvu maskini, ufanye lolote, lakini tayari.
Lakini ndio hivyo una shine unaondoka.
Sasa kilichokuwepo mimi nikasema kwa sababu nafanya vitu ambavyo vinaheshimisha Singeli, Singeli inaendelea kuwepo mpaka muda huu tunavyoongea. Nyimbo ambayo ipo trending ni ya Singeli, ya kwangu mimi, si unaelewa vizuri.
Ambao ni kwako wewe.
Kwa hiyo wasanii wa Singeli wanachotakiwa kuelewa ni kitu kimoja, kwamba kunipenda au kunichukia, hiyo ni juu yao, siwezi kuwapangia. Ila kuniheshimu ni jukumu la kila mmoja wao.
Hey, nimeipenda. Hebu irudie.
Yaani kwa wasanii wa Singeli, kunipenda kunichukia, hiyo ni juu yao, siwapangii.
Okay.
Ila kuniheshimu ni jukumu la kila mmoja wao, kwa sababu ninachokifanya kina faida hadi kwao pia.
Asante, Amina. Okay. Yeah.
Mimi ninapofanya vizuri, Singeli inazidi kuheshimika, na wao pia wakija kujitambulisha kama wasanii wa Singeli, ina maana kuwa nimewatengenezea mazingira mazuri. Sijaelewa sasa kama ni uelewa wao tu mdogo au ni roho mbaya au ni kitu gani, lakini wakati wakijua kwamba mimi tayari kuna nafasi nimeshavuka na kuna namna natamani tungekuwa kitu kimoja, lakini kwa sababu hawaelewi, mimi nitakuwa nawatolea nyimbo kila baada ya wiki mbili.
Okay.
Yani kama wataweza siku kusanyana waje mlangoni kwangu pale na mlinzi, sema tunamwomba bro tuzungumze naye, tumuombe msamaha, kuna vitu kama hajapendezwa navyo. Yani unajua unafahamu, unaweza Dulla utoaje nyimbo kwamba Dulla kakasirika. Yeah.
Okay.
Mimi natoa nyimbo wiki ijayo. Labda nikwambie tu Kaira. Haki ya Mungu.
Baada ya hii ulotoa, natoa tuzo.
Wallahi nakwambia. Hii nyimbo imalize siku 10, natoa nyimbo nyingine.
Okay.
Na sasa hivi nitaamua kila msanii aliyekuwa jeuri kwenye Singeli, siku anatoa nyimbo na mimi natoa nyimbo siku hiyo hiyo.
Mpaka waishe wote.
Kama sio nyimbo nitapost hata picha YouTube na itakaa trending. Yaani naanza picha yangu afu nakuja nyimbo.
Mwisho kabisa bwana, tukamuuliza ndugu yetu Dulla Makabila kuhusiana na Bugatti Haji Manara, na kama ambavyo unafahamu kipindi cha nyuma kidogo hapa ni kama vile walikuwa na mzozo, mvutano, beef nini kuhusiana na Mambo ya Zailisa na nini na vitu kama zile pale.
Mm.
Na that time alikuwa ni mtu ambaye Dulla hamzungumzii kwa uzuri kwa namna yoyote ile Haji Manara.
Wote walikuwa hawazungumziani kwa uzuri.
Hawazungumziani. Umenielewa eh?
Mm.
Lakini for the first time leo kwenye Refresh, mzee wetu kamzungumzia kwa uzuri bwana Haji Manara.
Mhm. Kitu kingine ambacho mimi nilikipenda bwana Dulla, mbali na hapo aliamua kuzungumzia hii baada ya Haji Manara Bugatti ile hukumu yake, kumaliza hukumu yake ya miaka 2 baada ya kumkosea rais wa TFF, na kuna namna ambayo alizungumza ambayo kiukweli mimi I did not expect.
Kumaliza.
Unajua kwa hao watu ambao tayari alishamwimbia mpaka nyimbo ikapanda YouTube akamsema, lakini this time around kuna namna ambayo amezungumzia, sitaki kuiongea sana tu tukaangalie, alafu tukirudi tulizungumzia hilo Mchage. Je, kweli wewe ingefikia hatua ya kutaka kumzungumzia mtu ambaye amemuoa ex wako, uweze kumzungumzia vizuri?
Siwezi kumzungumzia ex wako ni kuonyesha kwamba bado unamtaka, unampenda. So siwezi kumzungumzia ex wangu.
Ukitoa mazegelezegele yote ambayo yametokea baina yetu, unapomzungumzia Haji, unaozungumzia mpira wa Tanzania.
Mm. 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 Kweli.
Unapomzungumzia Haji, unaozungumzia watu ambao wana mchango mkubwa sana kwenye soka.
Okay.
Binafsi nilikuwa sijui kama timu zina wachezaji, zina wasemaji.
Okay.
Nilijua kupitia Haji.
Okay.
Na ndo msemaji ambaye na mimi nikawa inspire wengi sana. Kwa hiyo yule bwana nafasi yake ni kubwa na nguvu yake ni kubwa na ana mchango mkubwa sana.
Okay. Mm.
Kwa hiyo kitendo cha yeye kuachiwa
Okay. Mm.
ile ni ile kwangu mimi nimependa.
Mm. Okay.
Nimependa sawa, soka linakuja kurudi kwenye chachu yake kama ilivyokuwa mwanzo. Tunao wasemaji wengine sawa, wakina Ally Kamwe, wakina Ahmedi wanafanya vizuri sawa.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Lakini still na Haji ni mtu ambaye ana nafasi yake pia na anafanya vizuri pia kwenye upande wake.
Okay. Mm.
Kwa hiyo mimi kufunguliwa pia nimefurahi kwa sababu hata alivyofungiwa hamna chochote kilichoongezeka kwangu.
Mm.
Si unaelewa vizuri Kwa hata akifunguliwa pia ni sawa, kwa hiyo ni kitu kizuri sana.
Okay. Mm. Ndugu yangu, umesikia kama Zailisa mjamzito?
Mimi sijasikia kiukweli.
Hujasikia? Kama ni kweli?
Sijasikia, na kama ni kweli pia ni jambo la heri. Ya, ni jambo la heri sababu mtu anapoolewa lazima kuna vitu afanye ili kuepukana hata na maneno maneno.
Kweli. Mm. Stop ndugu yangu hapo.
Bwana nisupishe tena jamani.
Ah ah. Ina maana ukisikia Zailisa mjamzito haina neno.
Haiwezi kuwa na neno, haiwezi kuwa na neno.
Hakuna vile vichembe chembe vya mahaba vyovyote ambavyo vimebakia.
Hamna bwana, hamna, hamna. Mimi nimeshavuka huko bwana, hamna. Ni jambo la heri na ni jambo la kumtakia tu, la kumbless yeye na familia nzima.
Okay. Eh.
Jambo la heri, yani unaposikia mtu ana mimba ujue anaenda kuongeza familia, kwa hiyo hutaki kukunja kadi mbili kenge.
Okay. Mm. Kadi mbili. Namaliza.
Tumalize tukaangalia. Kwani haiwezekani kumaliza yote?
Sawa. Hii haiwezekani.
Refresh. Refresh imeletwa kwenu na Vodacom, Showmax na Castle Lite.